Shabiki.com imetia saini mkataba wa kudhamini makala ya tano ya Rashid Abdalla Super Cup kwa kima cha shilingi milioni 2.5. Wakizungumza katika hafla iliyoandaliwa jijini Nairobi, maafisa wa Shabiki.com wamesema kwamba jukwaa la Rashid Abdalla Super Cup litakutanisha shabiki na mashabiki mashinani, kama Steve Shitera anavyotujuza.
Shabiki.com imeshuka pwani kukutana na mashabiki wa Rashid Abdalla Super Cup na udhamini wa shilingi milioni 2.5 ukifanikisha safari hii baharini.
Shabiki amefika, nafikiri tuna sababu ya kutosha kusema kwamba tunaendelea vizuri, kwa sababu amekuja kumshika Shabiki mkono, kwa sababu ameona kwamba Shabiki anamhitaji Shabiki.com.
Itasaidia kuimarisha mchezo wa soka kutoka chini kwenda juu. Ni ile tu usichoke, tuendelee tu kufanya hivyo, na sisi tulivyosema tunaanza na Coast.
Kipute cha Rashid Abdalla Super Cup hupangwa kikapangika. Hapa utapumbazika kuwa katika mkutano wa kisiasa, lakini sivyo. Ni mashabiki walio na hamu kubwa ya kupata burudani la kambumbu katika uga wa shule ya upili ya Waa, kaunti ya Kwale. Hamu yao mwaka huu sasa itanogeshwa na Shabiki.com. Ujio wa Shabiki.com unatarajiwa kuupa nguvu msimu huu wa tano, huku kampuni hii ambayo imekuwa mstari wa mbele katika kuwezesha jamii ikieleza sababu zilizowafanya wadhamini garambe hii.
This is purely because of accountability. You ask, why is Shabiki here with the Rashid Abdalla Super Cup? It is because it is on its 5th edition. We have not had any controversy around accountability. When you put together a tournament, you're able to get sponsors to come through for you. You're able to be accountable, and the community is feeling the impact.
Rashid kwa upande wake alishukuru udhamini huu huku akiitaka jamii kulipa wema kwa wema.
Tuingie www.shabiki.com. Wewe ni wa kupanda ndege wa Vieta, mambo yako yapo. Wewe ni mtu wa Shabiki Jackpot Bonus, wewe mambo yako yapo. Tumependa, tumethamini, tuoneshe upendo wetu kwa Shabiki katika huu mwaka ambao amekuja.
Msimu wa tano utang'oa nanga rasmi tarehe 11 mwezi huu, huku mshindi wa kwanza miongoni mwa zawadi nyingine akitarajiwa kupokea milioni 2. Mshindi wa pili atakabidhiwa milioni 1, huku mshindi wa tatu akiridhika na shilingi 500,000. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.